Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu mwanamichezo mwenzangu, tukae chini tuketi tuzungumze ya kimichezo yaliyoweza kujiri siku hii ya leo, ikiwa ni Mei 11 ya mwaka 2024. Hii ni BM News, hii ni Sports Update kutoka hapa kwenye TV yetu ya BM News. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Kwenye klabu ya Wekundu Msimbazi bwana, kuhusiana na taarifa inayoweza kuwakabili wachezaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, Chota Clatous Chama pamoja na Luis Jose Miquissone huku na Kibu Dennis Prosper. Kumekuwa na taarifa nyingi sana zinazowahusu wachezaji hawa kuhusiana na kuhitaji kuondoka kwenye klabu yapo ya Wekundu Msimbazi Simba. Wengi wameenda mbali zaidi na kuhitaji huduma ya Kibu Dennis Prosper. Taarifa zilikuwa nyingi kwelikweli kuhusiana na wachezaji hao watatu ambao nilioweza kukuambia kwa hivi sasa. Kibu Dennis Prosper alikuwa anahitajika na klabu ya Wananchi Dar es Salaam Young African, lakini pia tu na pamoja na klabu ya Azam Football Club ambao kambi yao iko pale Chamazi Azam Complex. Lakini kila mmoja akilizungumza lake na viongozi wakawa wako kimya kwelikweli kutoa mrejesho kuhusiana na wachezaji hao watatu. Lakini pia kwa Chota Clatous Chama mkataba wake unaendelea kumalizika mwishoni mwa msimu huu wa 2024, kwa maana kwamba wapo katika mazungumzo ya awali pamoja na viongozi wake wa Wekundu Msimbazi Simba. Lakini pia kwa huyo huyo Chama wengine walisema kwamba anahitajika kwenda upande wa pili. Lakini pia tulipata kusikia kauli ya Engineer Hersi ambaye ni rais wa klabu ya Dar es Salaam African kuhitaji huduma ya Chota Clatous Chama, na amesema kwamba kuna mtu atakuja kusajiliwa na klabu ya Wananchi kutoka katika klabu hiyo ya Simba. Lakini wengine wamesema kwamba huyo sio mwingine ni Chota Clatous Chama. Lakini pia kwa upande wa pili kwa Luis Jose Miquissone, na watu wamesema kwamba anaondoka, kiwango chake kimeshuka, viongozi wa Simba hawamtaki. Lakini pia hata wachezaji wake wenzie ni kama vile ameshindwa kurudi katika ubora wake ambao alikuwa akitokea kule UD Songo, na baada ya hapo alipoweza kusajiliwa na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Lakini taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba kutoka kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again Muhene amesema kwamba hawa wachezaji watatu kwa hivi sasa kwenye klabu ya Simba, tuwahakikishie tu mashabiki wa Simba hakuna mchezaji yoyote yule kati ya hao wachezaji watatu kuondoka ndani ya klabu ya Simba, kwa maana kwamba hakuna mchezaji yoyote yule ambaye atakayeondoka kwenye klabu hiyo ya Simba, si Kibu Dennis Prosper pamoja na Luis Jose Miquissone pamoja na Chota Clatous Chama, wote hao wataendelea kusalia kwenye klabu hiyo ya Simba. Tunajua msimu huu kwetu ulikuwa sio mzuri, na tunafahamu msimu huu ulikuwa sio mzuri kwetu kwa maana kwamba tumekosa ama hatuna mipango mikakati ya kuweza kulitetea taji hilo ambalo mpaka hivi sasa tuko nafasi ya tatu, kwa maana kwamba tuna mchezo mmoja wa kiporo. Kwa hiyo hilo ubingwa sidhani kama, lakini lolote linaweza likatokea, lakini kwa safari ya kumania ubingwa hilo sidhani kama litakuwepo. Kama wakiteleza basi sawa, sisi tunaweza tukawania huo ubingwa, lakini tu kwa mahesabu wao bado michezo takriban michezo miwili ili waweze kupata matokeo hayo na mwisho wa siku waweze kutangazwa kwa mabingwa. Chini ya jua lolote linaweza likatokea, lakini kwa mipango ya Mungu pia lolote linaweza likatokea, ingawa sio rahisi michezo yote minne aweze kupoteza huyo mtani wetu, lakini kwa mipango ya Mungu yote hilo Inawezekana. Kweli tupo katika maandalizi ya kufanya maboresho kwenye kikosi hiko cha Simba. Kwa baadhi ya wachezaji wanahitajika kuondoka hapo, na kwa baadhi ya wachezaji tutaenda kuwatengenezea maboresho na mkataba mipya katika klabu hiyo ya Simba. Siku za hivi karibuni tuko mbioni kufanya mazungumzo na baadhi ya wachezaji wa klabu ya Simba. Tumeshafanya mazungumzo ya awali pamoja na mazungumzo ya kwa upana zaidi. Lakini pia ukiachana na hilo kuhusiana na wachezaji hawa watatu, kwa hiyo kwamba tupo katika mazungumzo ya mwisho, lakini kwa baadhi ya wachezaji tunahitaji kufanyiwa maboresho kuondoke kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Chota Clatous Chama tupo katika mazungumzo yake mwisho kumuongezea mkataba wa miaka 2, kwa maana kwamba anahitajika huduma yake bado iendelee kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba, na tumeshafanya mazungumzo ya awali pamoja na viongozi wake, meneja wake, na mpaka hivi sasa kila kitu kinaenda vizuri. Luis Jose Miquissone bado ana mkataba, lakini pia tutaenda kufanya maboresho kwenye kikosi hiko cha Simba na kuboresha mkataba wake kwa mambo yaendelee kuwa mazuri. Lakini kwa hivi sasa Luis Jose Miquissone yupo katika majeraha, kwa hiyo yupo katika majeraha, lakini atakaporejea na imani ya kwamba atakuja kuwa bora zaidi na atakuja kurudi kama pale awali alipokuwa akitokea kule UD Songo. Lakini kwa upande wa Kibu Dennis Prosper, naye pia mkataba wake unaendelea kumalizika mwishoni mwa msimu huu, lakini pia tumeshafanya mazungumzo ya awali kuhitaji kusaini kandarasi mpya. Lakini kwa upande wa Kibu Dennis Prosper, ya hilo alihitaji kufanya maboresho kwenye mkataba wake, na amesema kwamba kuna baadhi ya vipengele vya mkataba vinahitajika kufanyiwa maboresho. Lakini pia ukiachana na hilo kufanyiwa maboresho, lakini pia kwenye masuala zima la maslahi, kwa maana kwamba anahitaji fedha aweze kuongezewa tofauti na ile fedha ambayo aliyokuwa akiwa anapokea hapo awali. Lakini kwa hivi sasa Kibu Dennis Prosper anahitaji kupata fedha nyingi kulingana na ubora wa mkataba wake kufanyiwa maboresho. Kwa hiyo uongozi wa Simba nao pia wameweza kulikubali hilo, kwa maana kwamba wataenda kufanya maboresho kwenye mkataba wake wa Kibu Dennis Prosper, na wamekubali kabisa kumuongezea dau na kumuongezea fedha tofauti na ile fedha ambayo walikuwa wakimlipa hapo awali. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji wengine ambao pia wana mikataba yao inaelekea kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Mzamiru Yassin Selemba naye pia ni miongoni mwa wachezaji hao ambao mkataba wake umeshakamilika kumalizika mwishoni mwa msimu huu wa 2024 2025. Lakini pia kuna baadhi ya vilabu hapa hapa nchini Tanzania wameshaanza kupiga hodi kwenye klabu hiyo ya Simba. Lengo ni kumhitaji Mzamiru Yassin Selemba kwenye vikosi hivyo, na sio wengine Azam FC wana lambalamba nao pia wameshaweza kupiga hodi kwenye klabu hiyo ya Simba. Lengo ni kuhitaji huduma ya Mzamiru Yassin. Lakini mwenyekiti mtendaji, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Try Again ameweza kuliweka wazi hilo, kwa maana kwamba naye pia Mzamiru Yassin hatoweza kuruhusiwa kuondoka kwenye klabu hiyo ya Simba, kwani bado mipango na mchezaji huyo bado ipo lukuki. Lakini pia Try Again ameweza kuligusia swala zima la Prince Dube Mpumelelo, kwa maana kwamba walikuwa wameshinikizwa kwenye ile barua ya Azam Football Club, kwa maana kwamba kuna club ya Simba pamoja na klabu ya Al Hilal Omdurman kutoka kule Sudan, kwa maana kwamba wameshaanza kupeleka ofa kwenye klabu hiyo ya Azam. Na pia aliweka wazi hilo ili likoje. Majibu ya Try Again amesema kwamba kweli tulipeleka ofa Azam, kwa maana kwamba wanahitaji kiasi cha fedha kiongezeke.